Hii ni Uhondo Michezoni Updates, sehemu pekee tunayokutana kwa ajili ya kujuzana taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali katika ukanda wa kimichezo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Bodi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wameweza kuweka chapisho linalotoa taarifa juu ya mwenendo wa michezo iliyochezwa siku za hivi karibuni. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Oktoba 4, 2022 iliyopitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya NBC Premier League mechi namba 40 Tanzania Prisons dhidi ya Azam FC, mchezo uliotamatika kwa ushindi wa bao 1-0 kwa Tanzania Prisons. Mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu Hansi Mabena kutoka mkoani Tanga amepelekwa kamati ya waamuzi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria 17 za mpira wa miguu, jambo lililosababisha ashindwe kumudu mchezo huo kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya Septemba 30 mwaka 2022. Afisa habari na mawasiliano wa Azam FC Thabit Zakaria amefungiwa kwa kipindi cha miezi 3 na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kushutumu waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Thabit alitenda kosa hilo huku akifahamu kuwa klabu yake ilikuwa imeshatumia njia sahihi ikikanuni kwa kuiandikia barua Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kuhusu malalamiko yao kwa waamuzi. Kanuni ya 39(8 na 10 ya Ligi Kuu kuhusu waamuzi na kanuni ya 46(3 na 10 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa viongozi zinasisitiza klabu kutumia njia sahihi kuwasilisha malalamiko yao kwa TPLB au TFF na kuwataka viongozi kuepuka kulalamika ama kushutumu waamuzi kupitia vyombo vya habari na mahali pengine popote. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 46(10 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa viongozi. Mechi namba 41 Namungo dhidi ya KMC iliyotamatika bila kufungana. Klabu ya Namungo imetozwa faini ya milioni 1 kwa kosa la mashabiki kuingia eneo la kiufundi la mchezo mara baada ya mchezo tajwa hapo juu kumalizika. Tukio hilo lilifanyika wakati watangazaji wa Azam TV, mdhamini mwenye haki za matangazo ya televisheni, wakiendelea kufanya mahojiano na makocha. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 47(1 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Mechi namba 43 Simba dhidi ya Dodoma Jiji iliyotamatika kwa ushindi wa 3-0 kwa Simba. Timu ya Dodoma Jiji imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuchelewa kutoka kwenye chumba cha kuvalia, jambo lililosababisha mchezo tajwa hapo juu kuchelewa kuanza kwa dakika 1 na sekunde 30. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17, 33 na 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Oktoba 5 mwaka 2022. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali.